Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Ebane, hivi kitu gani unategemea uingie porini umkute simba yuko kwenye maya yake, alafu uanze kumchezea chezea, yani umshikeshike makalio, umpige pige vikofi, unadhani atakufanya kitu gani? Au unahisi atakufanya kitu gani? Ndo kitu ambacho right now kinatokea. So tumeyataka wenyewe na acha yatukute wenyewe, ila sio mimi. Kuna mtu huenda ameyataka huko, I don't know ni nani, huenda ukawa wewe, huenda akawa nani, huenda akawa nani. Nadhani wewe utakuwa unamjua huyo mtu ambaye ameyataka. So right now yanamkuta. Nguli wa muziki wa Bongo Flava, namzungumzia Diamond Platnumz, right now amegeuka kuwa simba mwenyewe uji kabisa, kutoka mbuga za Serengeti, kutoka mbuga za Mikumi, sio tena yule wa mbuga za Tandale. Right now amekuwa mnyama kabisa. Mwaka huu mimi 2019, baada ya kufanya mabalaa kadha wa kadha kama kuachia ngoma ambazo ni hits, ngoma kama tatu hivi ambazo ni hits za kwake, The One, Inama, Kanyaga na ngoma nyingine kadha wa kadha. This time around amekuja na ile lingine kubwa. Yani hapa tunarudi kwenye miaka gani sijui ile. Amechaguliwa kwenye tuzo moja kubwa duniani, sio Afrika, naomba nirudie tena, amechaguliwa kwenye tuzo moja kubwa duniani na kina Cardi B, kina Ariana Grande, kina Jennifer Lopez, kina Drake na masta wengine kadha wa kadha. So ni tuzo moja kubwa duniani, sio Afrika, tuzo moja kubwa duniani. Kabla sijahitaji hiyo tuzo, naomba ninukuu moja kati ya maneno ambayo manager msanii wa muziki wa Bongo Flava Sallam SK aliyaongea. Ilikuwa ni Agosti 26 mwaka 2019. Alisema, let's get back in business, more awards, more music, more shows. Kwamba more awards, hapo kwenye more awards sasa naomba nishikilie hapo cause leo hii tunaongelea mambo ya tuzo tuzo. So alisema mwaka huu ni mwaka wa tuzo, mwaka wa roho mbaya. Mwaka 2019 ni mwaka wa roho mbaya. So jiandae ndugu yangu, mwaka huu mimi ni mwaka 2019 ni mwaka wa roho mbaya. Mwaka huu ni mwaka wa tuzo, mwaka wa mangoma makali, pia ni mwaka wa kufanya shows, na mpaka muda huu ninavyokuambia, Diamond Platnumz ameshakuwa pipa mpaka huko nchini Ujerumani, anapiga tukio huko leo. So ni mwaka wa shows, ni mwaka wa ngoma mpya, ngoma ambazo ni hits, pia ni mwaka wa matuzo kama yote hivi. Amechaguliwa kwenye tuzo moja kubwa huko nchini Marekani. Tuzo hizi ngoja nikupe historia yake kidogo tu japo kwa ufupi, ili uwe aware nazo, sio kadhani ni za kizembezembe. Hizi tuzo zinaitwa People Choice Awards. Ni tuzo ambazo huwa zinatolewa huko nchini Marekani. Nataka nikujuze tu kwamba zilianza kuanzia mwaka 1975, kipindi ambacho wewe ulikuwa hujaletwa duniani. Sasa hazijaanza jana wala leo, zimeanza tangu mwaka 1975. Nadhani wengi wetu hapa tulikuwa tujazaliwa. Nahisi wahenga kama mimi, wahenga wenzangu wale enzi hizo, nahisi ndo walikuwa wamekwisha zaliwa tayari. So watoto wadogo hawa 2000, 2003, 2005 kidogo walikuwa bado hawajaliona jua. So zilianza kutolewa mwaka 2000, not 2000 kumradhi, mwaka 1975, ilikuwa ni March 3. Mimi ni mhenga, that's why nakumbuka. Ilikuwa ni tarehe 3 mwezi wa 3 mwaka 1975 ndio kwa mara ya kwanza kabisa zilianza kutolewa, na mpaka leo hii mwaka 2019 tuzo hizo bado zipo. Zinaitwa People Choice Awards as I told you, na kategori moja tu ndo Waafrika wamehusishwa, na hiyo kategori inaitwa The African Influencer of the Year. Hiyo ndo kategori moja ambayo Afrika pekee ndo wamehusishwa kwenye hizo tuzo za People Choice Awards. Kategori nyingine ambazo zimebaki ni watu kutoka mbele mbele yao, kama msanii bora wa mwaka, kuna Drake, kuna Ariana Grande, kuna sijui Cardi B na wasanii wengine kibao tu wakubwa kutoka huko nchini Marekani. So kwenye hiyo kategori ya The African Influencer of the Year ndo wa Afrika wamo, na kila Mwafrika msanii kutoka Afrika alikuwa anatamani kuwemo kwenye hiyo kategori. Msanii kama tuseme Flavour, Mr Flavour, msanii kama Mr Eazi, msanii kama Wizkid, msanii kama Diamond Platnumz, msanii kama Davido, msanii kama Cassper Nyovest, msanii kama sijui Tiwa Savage. Wasanii wengi sana kutoka hapa barani Afrika walikuwa wanatamani kuwemo kwenye hiyo category. Msanii kama Alikiba, msanii kama Harmonize, msanii kama Rayvanny, msanii kama Mbosso, msanii kama sijui Khaligraph Jones, msanii kama Eddy Kenzo. So wasanii wote kutoka hapa barani Afrika walikuwa wanahitaji, yani wanaombaomba hiyo nafasi ya kuwemo, kuchaguliwa, wawemo kwenye hiyo category ya The African Influencer of the Year, cause hiyo tuzo ni kubwa kupita maelezo. Lakini wafuatao ndio wamechaguliwa. Narudia tena, wafuatao ndio Wamechaguliwa. Kuna Tiwa Savage kutoka nchini Nigeria, kuna Wizkid kutoka nchini Nigeria, kuna Yemi Alade kutoka nchini Nigeria. Kuna msanii mmoja anaitwa Bonang Matheba, kuna msanii mmoja anaitwa Cassper Nyovest pia amechaguliwa kutoka huko nchini South Africa, sehemu ambayo right now kuna vurugu vurugu fulani hivi. Davido kutoka nchini Nigeria pia naye amechaguliwa, bila kumsahau, narudia tena, bila kumsahau nguli wa muziki wa Bongo Flava, namzungumzia Diamond Platnumz. Makofi kwake tafadhali. Bane, hivi unajua kwa nini natangaza kwa furaha? Mimi kumuona msanii kutoka hapa Afrika Mashariki kiukweli amechaguliwa kwenye tuzo kubwa kama hivyo kwangu ni furaha isiyokuwa ya kawaida. Unajua watu wengi sana walifahamu dhumuni langu mimi. Mimi lengo langu kubwa ni kuona industry ya muziki wetu hapa Afrika Mashariki na Kati, basi tunawapiku ndugu zetu wale wa nchini Nigeria. Natamani sana kuona hiyo kitu, that's why msanii yeyote yule ambaye anafanya vizuri kutoka hapa East Africa, basi mimi huwa nampongeza. Ni kitu kikubwa, nisiwadanganye, ni kitu kikubwa kupita maelezo kuona msanii wetu kutoka hapa Afrika Mashariki na Kati, nazungumzia ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati, amechaguliwa kushiriki au kuwania tuzo kubwa kama hizo. Anazungumzia tuzo za People Choice Awards. Ni furaha kwangu na furaha kwa mtu yeyote yule ambaye anaipenda industry ya muziki wetu hapa East Africa, siku moja tuweze kuishika au kuiteka Afrika nzima kwa ujumla. So Diamond Platnumz, hongera kwako. Nipende kuchukua nafasi hii kuwapongeza mashabiki wote ambao wanamsupport nguli huyo wa muziki wa Bongo Flava. Naweza kusema ni mmoja kati ya mashabiki wa kweli kabisa hapa duniani. Mashabiki wa Diamond wamekuwa mashabiki ambao sio tu wanamsupport kwa maneno, wanamsupport pia kwenye kumpigia kura. That's why anachukua tuzo nyingi sana au huko nje, akienda kuwania huko nje tuzo na kina Davido na kina Wizkid na kina sijui nani, anawapiku alafu anachukua. Sio nguvu yake, ni nguvu ya mashabiki ambao wamekuwa wakimsupport. So ni mashabiki ambao ni wa kweli kabisa, ni mashabiki ambao hawapendi longolongo. That's why anaongoza kwenye kila kitu. So nipende kuchukua pia nafasi hii kuwapongeza mashabiki wa Diamond, cause bila nyie nadhani hakuna Diamond Platnumz. Kitu ambacho nilikuwa nahitaji kukujuza ndio hicho kwamba nguli wa muziki wa Bongo Flava, namzungumzia Diamond Platnumz, amechaguliwa kwenye tuzo hizo kubwa zinazotolewa huko nchini Marekani za People Choice Awards. Kitu ambacho unatakiwa ukifanya ni kumpigia kura. Sasa unaweza ukaingia kwenye website ya People Choice Awards inaitwa pcaeonline.com, then ukampigia kura nguli huyo wa muziki wa Bongo Flava, namzungumzia Diamond Platnumz, aweze kuibuka kidedea au aweze kuchukua tuzo hiyo na kuwapiku kina Davido na Wizkid, bila kumsahau Yemi Alade pamoja na Cassper Nyovest, bila kumsahau pia Tiwa Savage. So tumpigie kura nguli wa muziki wa Bongo Flava, namzungumzia Diamond Platnumz, aweze kuibuka mshindi kwenye tuzo hiyo. Anatuwakilisha Afrika Mashariki na Kati, anaiwakilisha Afrika Mashariki na Kati yote hii, cause ni msanii pekee ambaye anatuwakilisha. We hapa kama ni timu nani, sijui timu nani, sijui timu nani, weka hizo timu zako pembeni, alafu tumpigie kura ili tuzo ije nyumbani. Kwa mara ya kwanza kabisa nguli wa muziki wa Bongo Flava amechaguliwa kuwania tuzo hizo kubwa. Kiukweli ni furaha isiyokuwa ya kawaida kwa wapenzi wa muziki mzuri na mashabiki wa industry ya muziki wa hapa Afrika Mashariki na Kati na Afrika nzima kwa ujumla. Ni furaha iliyoje. Nilishawahi kuambia kwamba huyu jamaa msio mnamchukulia poa, ni mmoja kati ya wasanii wachache sana na wanaokubalika bara zima la Afrika, sio tu barani Afrika, duniani kote kwa ujumla. Tutegemee mengi makubwa mwaka huu 2019 kama ambavyo Diamond Platnumz alituahidi. Unajua kuna wasanii wengine wanaongea ongea tu, maneno yanakuwa mengi sana alafu hakuna ambalo wanalifanya. Huyu jamaa alituahidi, nakumbuka alituahidi kuanzia mwezi wa 4 kama sikosei, mwezi wa 4 hivi kwamba mwaka huu 2019 utakuwa mwaka wa maajabu, na kweli anaanza kufanya maajabu. Huyu jamaa kashindikana kabisa, anaanza kufanya maajabu, na maajabu yalianza kuanzia alivyotoa The One, akaja kuachia Balala Inama, ngoma sasa hivi ni habari ya mjini, na ndo ngoma ambayo imemfanya anachaguliwa kwenye tuzo kubwa kama hizo. Then akaja kuachia Kanyaga. Kanyaga sasa ikatukanyaga kabisa, mpaka sasa hivi tushakanyagika, tufanyeje? Bane, naomba nisiongee sana, msije kwanza kusema Middle Simba bana, mbona unaweka ndimu, pilipili, sijui nini, chumvi. Naomba nisiongee sana, it's your time now, lakini nikusii tu kumpigia kura nguli huyo wa muziki wa Bongo Flava, I mean Diamond Platnumz, kupitia website ya People Choice Award inayoitwa PCA eonline.com, au mpige kura huko Diamond Platnumz ili tuibuke kidedea siku ya ugawaji wa tuzo. Twende pale tumsapoti nguli wetu wa muziki wa Bongo Flava aweze kuchukua tuzo Kitu ambacho unatakiwa kufanya ndo kitu hicho cha muhimu sana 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 tena sana. Niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Langu jina Ubiende MIC, as normal as usual, Mr. MIDDL3DD3 Middle Simba nilikuwa naye. Niguse Instagram, I mean IG, Facebook na Twitter pia. Mimi huwa natumia jina moja tu nalo ni Middle Simba, ukinifollow kule au utakometisha kinumanuma. Sina mengi ya kusema zaidi ya kusema bye bye till the next time.
One and like you, I wanna see the world. I wanna take it up. I wanna feel the love. Yeah, I am curious. I am curious. I wanna see the world.
Konki fire, konki liquid, liquid itabaki kuwa juu, itabaki kileleni. Ah, mama, ah, nakufa leo, hatari fire. Middle Simba, Middle Simba, sio kwa ubuyu huu, hatari fire. Middle Simba itabaki kileleni, itabaki kuwa juu, hatari. Konki fire.
Karibu katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.